Viazi vyekundu vina madini ya nitrate ambayo husaidia kutanua na kulainisha mishipa ya damu, hivyo kupunguza shinikizo la damu na pia huimarisha kuta za ndani ya mishipa ya damu. Beetroot pia zinasaidia kwa afya ya moyo kwa kupunguza hatari ya magonjwa yanayohusika na moyo na kupooza kwa mwili. Tunda hili pia lina uwezo wa kudhibiti kiwango cha sukari kwa damu. Katika kaunti ya Machakos, eneo la Lukenya, tuliangazia kilimo cha viazi vyekundu katika shamba la mkulima mmoja ambaye amejitosa kwenye kilimo hiki. Tulizungumza na David Mambo ambaye ni mfanyikazi anayehusika na masuala ya ukulima kwenye shamba hilo.
Manufaa ya beetroot kwanza ni matunda mzuri, inaongeza damu kwa mwili, lakini watu wengine hawaipendi.
Katika ukulima huu unahitaji kununua mbegu ukizingatia kusudi la uzalishaji, kwani ukulima huu unaweza fanywa kwa eneo ndogo ama kubwa kulingana na lengo la mkulima. Kwa maandalizi ya shamba, mkulima anahitaji kulima ili kulainisha udongo kisha kuchanganya na samadi ili kuongeza rutuba ikiwa inahitajika, kisha anatengeneza mitaro. Mtaro mmoja hadi mwingine anafaa kuacha nafasi ya sentimita 30. Baada ya kutayarisha shamba, mkulima ananyunyizia maji kisha kupanda mbegu zake. Kutoka mbegu moja hadi nyingine, anafaa kuacha nafasi ya sentimita 10 huku akipanda mbegu sentimita 2 kwenda chini.
Beetroot tunakuja tunachimba mahali tunaipanda, tunaweka mbolea, tunafunga drips, alafu tunakata laini kwa hizo drips mahali zimepitia, ndio tunakuja tunaweka hizo mbegu.
Mkulima anafaa kunyunyizia maji mara moja au mbili kwa wiki, ambapo baada ya wiki moja au mbili mimea huchipuka. Beetroot hukua chini ya mchanga, hata ingawa inapoendelea kukomaa huanza kujitokeza. Viazi vyekundu huchukua muda wa miezi 2 hadi 3 kukomaa.
Tunapiga maji kwa damu, ndio tunakuja kumwanga shambani. Beetroot inaenda mwezi mmoja na nusu ama miwili ndio ikomae. Beetroot wakati imeanza kukomaa inapanda juu. Sasa ukitembea hapo unakuja unaona matunda yake imeanza kupaa juu. So hapo utajua imekomaa.
Kama mimea mingine, beetroot au viazi vyekundu huhitaji mazingira safi, hivyo mkulima anahitaji kutoa magugu na pia kunyunyizia dawa ikiwa wadudu watatokea.
Beetroot inategemea maji na mbolea. Ukipanda hizo beetroot lazima ukue unalimia. Magugu ikianza kumea unaenda uking'oa, sababu magugu itapaa juu ifunike hiyo beetroot, na hiyo beetroot ikifunikwa na hiyo magugu haitaendelea.
Baada ya kukomaa, mkulima huvuna na kupeleka sokoni au popote pale kulingana na kusudi la kilimo chake.
Tunda lake liko chini ya mchanga. Wakati umeanza kuiharvest, unaondoa hiyo mchanga iko hapo kidogo ndio upate tunda lake. Beetroot iko na faida, haiharibikangi hata ukiharvest, na watu wengi hawalimi. Sasa faida yake ndio hiyo. Hata unaweza enda uweke ukiuza polepole na haitaharibika. Ukitoa hiyo beetroot upeleke sokoni, iko na market.
Unaweza kutumia viazi vyekundu kama sharubati au juisi ya kusaga au unachanganya na matunda mengine.
Manufaa ya beetroot kwanza ni matunda mzuri, inaongeza damu kwa mwili, lakini watu wengine hawaipendi. Lakini ukikata kidogo uweke kwa maji, unakunywa hiyo maji, inaongeza damu kwa mwili.
Magdalene Munyambo, makala ya Undugu na Kilimo.